Jitambulishe bwana, ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Naman Alfredi, ni kapteni wa Singida Green Sports Academy.
Naam. Hebu tuambie leo aina ya mchezo ambao mlikutana nao.
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa amekuwa pamoja nasi, ametupa nguvu ya kupambana katika mchezo huu. Kikweli mchezo ulikuwa mgumu, lakini yote kwa yote tumeweza kupata matokeo, tumeshinda.
Mmepata matokeo ya aina gani?
Tumeweza kupata matokeo ya goli 3-2. Naam.
Sawa, kuna wakati nilikuwa naona kati pale kidogo kama kuna pelea na vitu kama hivyo, lakini kuna muda pia mkawa mmerekebisha. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unaambia wachezaji wenzako, sababu wewe ndio nahodha wa timu hii?
Kiukweli unajua tukiwa ndani kuna muda timu inajikata. So kama tukufuata maelekezo ya mwalimu, labda kuna kutokuelewana, kuna kutokufahamika pale. Then baada ya kusikiza maelekezo ya mwalimu, baada ya mwalimu kutuambia tufanye hivi, tulipofanya mambo yakaenda vizuri.
Sawa, wewe ni moja ya wachezaji ambao ulikuwa una push sana, wakati mwingine una mapafu ya mbwa. Hebu tuambie siri ya mapafu yako ni nini? Muda wote unakimbia.
Hamna kingine, ni mazoezi tu na maelekezo ya mwalimu.
Nini unaambia wachezaji wako kuelekea katika mchezo wa kesho ambao tunaenda kucheza nane bora?
Yote kwa yote wamtegemee Mungu, wawe na morale, wasishuke ili kesho tuweze kupambana, tupeleke ushindi Singida.
Usiku wa leo utawaambia nini?
Kiukweli kwanza kwa siku ya leo tutatiana morale sana. Maana kwa watu tuliofika alikuwa hatuamini, lakini kwa siku ya leo morale kubwa ili tuweze kujiandaa kwa mchezo wa kesho.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya bwana, huyo ni nahodha wa Singida Green Academy na moja ya wachezaji ambao leo wamefunga magoli matatu, ndugu yangu Haaland, anajiita jina Haaland. Bwana, wewe jina lako kabisa ni nani?
Mimi jina yangu kabisa Razaki Ramadhani Sumaili. Ila napendaga nyumbani kwa napendaga kuniita Siwa. Napendaga kuitumiaga jina hilo. Ila sasa hivi huku mmeamua kunipa jina hilo, yote ni sawa.
Nani kakupa Haaland? Ni ndugu yangu Robert hapa nini? Ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Na kwa nini sasa mara baada ya kufunga unakuja kushangilia kama Haaland? Limekuingia hilo jina?
Haya, imeniingia na nimependa kwa sababu Haaland ni mchezaji mkubwa hapa duniani, kwa hiyo anapaswa kuigwa. Hata mimi pia ninapoitwa jina hilo najisikia faraja. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi kama yake kwa sababu anapambana, kwa hiyo ni mtu wa kuigwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana hadi hapa nilipofikia. Namuomba Mungu aniendelee kunitunza, kunilinda, anipe moyo ili niweze kupambana niafikie malengo yangu.
Sawa, kabla tujaingia kwenye mahojiano yenyewe, wewe role model wako nani?
Mimi role model wangu kwa sasa hivi ni Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Mnyama. Kwa nini Ronaldo?
Ronaldo, yani Ronaldo sasa hivi ana miaka kama 38, ila ukimfuatilia ana vitu fulani hivi kama anazidi hadi wale wachezaji wenye umri wa chini. Ameanza mpira zamani, amechukua tuzo nyingi, kwa hiyo hadi sasa hivi anaendelea kuheshimu mpira, anaupenda mpira. Kwa hiyo ni mtu ambao anapaswa sana kuigwa hapa duniani.
Mechi 2 goli 7. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio kubwa tu kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayepanga yote. Mimi sikuwa najua kwamba nikiingia uwanjani nitakuwa na nguvu gani ya kuweza kufunga mabao hayo. Kingine ni moyo na kujituma. Moyo na kujituma na wachezaji wenzangu. Kupeana ushirikiano, kuaminiana, hivyo mtu unapata experience kutokana na wachezaji wenzako.
E bana, sawa.
Kipindi kile ambayo tumepoteana, mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo kichwani. Kwa nini sisi hatuchezi mpira golini hatufiki, kwa nini? Kwa nini hatupati nafasi? Kwa hiyo nikajua kwamba wenzetu wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Mimi nikasema ngoja Mungu akinijalia nikipata nafasi niweze kuitumia.
Nafasi moja goli.
Kwa hiyo yani vitu kama vinanipa ujasiri sana. Kwa hiyo Mungu aweze kunilinda, aweze kuniongoza ili niweze kuwa hivi maishani mwangu.
Ulijisikiaje? Kuna nafasi moja tumeiona pale alafu uliikosa. Ulijisikiaje baada ya kukosa ile nafasi?
Yani mimi nikiwa uwanjani, yani nikipoteza nafasi au kwa mfano nimepokea mpira nimeharibu, najisikia vibaya kwa sababu mpira na uheshimu sana. Mpira ndio unanifanya mimi nijue mikoa mingi Tanzania. Kwa hiyo mpira mimi nauheshimu. Kwa hiyo ninapokuwa uwanjani, yani nikifanya makosa na yani naumia sana.
Unawaambia nini vijana kujiunga na Singida Green Academy kwa hichi ambacho unachokiona hii leo na namna ambavyo walivyokutreat?
Mimi naambia vijana kama mtu atatokea kujiunga na Singida Green Academy awe na moyo, kwa sababu kitu chochote kuwa na moyo. Na sije ukaonekana unakuja kwenye kituo kwa unaanza dharau dharau. Na kingine kama mchezaji usipaswe kuwa na kujikubali kwamba mimi naweza mpira, kwa hiyo mazingira fulani sio. Ukiona mazingira sio, wewe vumilia, ndio mpira ulivyo. Kuna wachezaji wanaweza tu timu kubwa wanakaa benchi tu.
Wachezaji wengi. Kwa hiyo unapokuwa katika kituo au kwenye timu inabidi uwe mvumilivu na uweze kusikiliza maelekezo ya walimu na watu ambao wanakuzunguka ili uweze kufanya vizuri.
Tuahidi kesho, unatuambia nini kesho? Sasa tunaingia katika robo finali.
Kesho siwezi kuahidi kitu kwa sababu mimi namuomba Mungu na mimi pia. Nyinyi mnaniomba mimi na mimi namuomba Mungu. Kwa hiyo mimi sijui Mungu ataniamshaje. Inawezekana kesho hata nisifike, Mungu akanichukua. Kwa hiyo kikubwa dua tu, Mungu akinibariki, nitakacho chenye uwezo nacho nitaweza kukifanya.
Asante. Sasa tumekutana na kitasa cha timu center back.
Center back.
Ndugu yangu anaitwa nani?
Bana vipi?
Fresh.
Game ilikuwaje?
Game ilikuwa ngumu sana. Kikubwa tumefanikiwa kupata ushindi, tunamshukuru Mungu.
Ili hivi naomba ni
Yaani lazima uzingatie kwanza kujituma. Kujituma katika ile nafasi ambayo unaicheza. Maana usipojituma utakuwa unasababisha makosa mengi sana. Na kikubwa zaidi ni kuelekeza mafullback wako kwamba tunacheza hivi hivi, ndio hivyo tunafanikiwa kuzuia.
Hichi unachokifanya.
Hii hapa imekuja kwa kuwa mimi naufahamu mpira na naupenda pia.
Sawa.
Yaani mimi kiukweli wakati tunafungwa iliniuma sana na ilikuwa ni makosa yani makosa yetu ni sisi wenyewe, yani sisi kwa sisi pale. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuwaelekeza kwamba tucheze hivi, tucheze hivi, tusiruhusu makosa mengi.
Ushindi huu tunao tayari.
Kikubwa zaidi kesho ninachokitamani ni kupata ushindi na kingine ni sisi kwa sisi wachezaji kujituma ndani ya uwanja. Maana tukisema tujigawe tutakuta kwamba wa mbele wanakuwa wenyewe wanataka kufunga, lakini sisi hapa kati tunashambulia, wenyewe wanakuwa wamebaki kule mbele. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapata wakati mgumu wa kuzuia. Kwa hiyo kikubwa ni kujituma.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tuambie leo mmepata ushindi na ushindi huu unaashiria nini kwenu?
Ushindi unaashiria kwa maana ya tunaendelea kusogea mbele. Tulianzia kwenye makundi, ikaja 16 bora na hivi sasa tunaenda kwenye upande wa 8 bora kwa maana ya robo finali, tukitafuta nusu lakini pia finali. Kama ulivyoangalia mchezo, tumekutana na Moskisa Academy. Moskisa ni niseme tu kwa wale ambao waifahamu, hii ni academy ambayo ina maskani yake Kilimanjaro. Moja kati ya academy kongwe na ambazo zina wachezaji wazuri lakini pia zina miundombinu mizuri sana. Kwa hiyo kucheza nao na kuscore magoli 3-2 inawezekana ikawa ni sehemu ya kutuongezea sisi morali na nguvu zaidi, kwamba tumekutana na mpinzani bora, tumemfunga, manake tuna kitu cha ziada tunacho ambacho watu wengine hawana, kwa sababu mpaka anafika hapo kuna timu amekutana nazo na amezifunga. Inawezekana watu walikuwa na mashaka na sisi katika zile pointi 6 za mwanzo ambazo tulichukua kwenye meza, wakasema maybe Singida sisi hatuna jambo. Hata hao Moskisa ambao nimewasifia hapa, kuna muda walitubeza wakati wa kuingia uwanjani, wakasema hawa ndani ya dakika 5 goli 10, lakini mwisho wa siku dakika 90 tumeondoka na ushindi wa magoli 3, tunasonga mbele. Kwa hiyo kiufupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, anaendelea kutubariki, lakini pia tuna unajua Mungu anakupa, lakini anaangalia wewe pia una kitu gani. Si umeelewa eh? Mungu ametupa sisi, inawezekana ni bahati, lakini bahati yetu sisi imeangukia sehemu nzuri, kwa sababu pia tuna kikosi bora, tuna walimu bora, tuna viongozi bora. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu tukubali Mungu pia uwezo pia wa kufanya kitu. Si umeelewa eh? Kwa mimi naamini ushindi huu ni kwa nguvu za kwake Mwenyezi Mungu, lakini pia kikosi bora tulichonacho na viongozi bora tulionao. Lakini cha kuzungumza tu hivi sasa hivi tunajiandaa sasa kupokea ratiba kwa ajili ya robo finali. Naamini itakapofika saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa tayari tumepata nafasi ya kufahamu mpinzani wetu ni yupi, tutacheza field ipi, tutakuwa sehemu gani. Hicho ndicho ambacho tunakifahamu. Kwa hiyo nothing bad, kila kitu kiko vizuri. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana wote ambao wanaendelea kutusapoti, wale ambao wako katika viwanja hivi vya Future, lakini pia wale ambao wanafuatilia mitandao yetu. Kwa mfano, ukiingia Instagram official underscore Singida Green Sports Academy utakutana na matukio yote hapo pale. Kwa hiyo ingia hapo kama unahitaji kufuatilia ratiba zetu na vitu vingine vyote utavipata hapo. Lakini kiufupi niseme tu tumetenda jambo.
Tumetenda jambo. Huyo ni Robert Onesmo, Tumezungumza na Singida Green Sport Green Academy. Ndugu yangu Mlolele, leo tunakutana tena hapa na tukizungumza taarifa hizi za kimichezo, lakini leo tukupe hongera. Hongera sana kwanza.
Asante sana na pia wewe.
Nashukuru. Sasa mimi unanipongeza nini? Mimi kazi yangu ni
Kwa sababu umeona shughuli ambayo vijana wameweza kuifanya, lakini pia kile ambacho tulikuwa tumeahidi wana Singida sasa tunakiendeleza kukitekeleza katika viwanja.
Sawa. Nini siri ya mafanikio siku hii ya leo?
Siri ya mafanikio kwa siku ya leo, kwanza moja ushirikiano, lakini pia kujituma kwa wachezaji. Ingawa mwanzoni waliingia na tempa ya chini, baada ya kipindi cha pili tuliweza kukaa na kuongea nao na kuwapa moyo. Kipindi cha pili waliingia na kubadilika na kufanya yale ambayo tulikubaliana kuyafanya tangu mwanzo.
Kesho tutaingia robo fainali. Una nini cha kuweza kuambia vijana wako?
Mimi niwaambie tu tunaendelea kujituma, kujitolea, lakini pia niwaombe na niendelee kuwakumbusha wana Singida. Singida Green haijaja Arusha kwa bahati mbaya ama kutembea. Singida Green wamekuja Arusha kwa ajili ya kuja kupeperusha bendera ya mkoa wa Singida, lakini pia kupambana kuhakikisha kwamba wanatoka na ushindi na kurudi Singida wakiwa na kombe la Under 17 katika mashindano haya Chipukizi Cup 2023.
Mlolele, mimi nikushukuru sana bwana kwa muda wako, lakini pia kwa ukarimu wako.
Asante.